Bwana, huko mitandaoni bwana, mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa mengi. Bwana, mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Mimi Malu anazidi kumake headline sio kawaida. Nadhani unakumbuka kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimetrend kumuhusu bidada huyu ni kwamba aliamua kufanya matangazo katika moja kati ya makampuni makubwa tu ya kuuza nguo. Haya ni maduka ya nguo, ambapo katika matangazo hayo bwana, mwanadada huyo alimake headline bwana, katika vyombo vya habari hususan katika mitandao ya kijamii huko kuhusiana na kitendo cha yeye kuamua kupostiwa kwenye tangazo ambapo wakati anashutiwa bwana akaonyesha makalio. Baada ya mrembo huyo kuonyesha makalio bwana, ni jambo ambalo limekuja kufanya watu wengi sana wakalizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile baada ya kulizungumzia sana, mwisho wa siku bwana, mambo yamekuja kuibuka na binti amezidi kupata umaarufu, yani anazidi kutrend. Bwana, kutrendi kwa mrembo huyu bwana kumepelekea kupata madili mengine, lakini pia ukiachana na madili, bidada bwana amepata nafasi ya kulinki na Gigy Money. Lakini tukirudi kwenye suala la madila ambayo amekuwa akiyapata, maana binti bwana sio kwamba eti alirudi nyuma baada ya kuonekana namna gani vipi, ni kwamba binti ametilia mkazo mule mule, amezidi kuendelea kufanya matangazo kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini pia vile vile mpaka amezungumza yeye mwenyewe wazi wazi kwamba yeye swala la umodo haachi na matangazo ataendelea kufanya.
Nipo kwenye kibarua changu, mnichambe jamani, nipo kwenye kibarua changu, mnichambe msinichambe, hii ndo kazi yangu, na nipo hapa tena kwa mara nyingine. Jeans 15,000 zipo kwenye ofa. Umeona kama hii nilovaa 15,000.
Yeah, so binti bwana ameamua aendelee kufanya biashara yake ya kutangaza maduka mbalimbali kama hivyo kwenye jinsi bado anaendelea, lakini pia vile vile bwana ni kwamba sasa hivi bwana tumemuona akiwa anafanya matangazo mengine. Umeona bwana, kuna matangazo mengine ya vipodozi na vitu vingine mbalimbali, ni kwamba amekuwa akiendelea na kazi yake. Yeah, so sasa bidada bwana amezidi kupata matangazo mengine katika biashara zingine. Umeona bwana, kwa mfano hapa bwana kuna hili tangazo ambalo bidada amelifanya huyu Mimi Malu ambaye ni ex girlfriend wa Dullvani. Katika tangazo hili bwana ametangaza vigodoro. Umeona bwana, hili ni duka lingine kabisa ukiachana na lile duka la majins, hili ni duka lingine ambalo bidada ameamua kufanya nalo kazi na anatangaza sasa hivi vigodoro, yani vile vishepu vya wadada ambavyo wanavivaa.
Mtanisema. Haya, mlinisema sana kuhusu shape yangu jamani, mlinitukana na kunisema sana. Sasa nakuja na suluhisho kutoka Jackie Store. Jamani, hivi mnaona huu muonekano wangu unaupata hapa Jackie Store, inapatikana Sinza Mall au Tabata.
Naona bwana, kwa kifupi ni kwamba binti anazidi kuendelea na kazi na anaendelea kutrend sio kawaida. Sasa hivi bwana ameingia mpaka kwenye vigodoro. Umeona bwana eh? Wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana kiuno kigumu kama maisha yangu. Mwingine ameandika kwamba bwana nakupenda. Kuna mwingine anasema bwana wanaotaka kuongeza nyama nyama na nyie pia mnitafute. Kila mtu anasema bwana kila mtu atamvua nguo jamani, kuweni na busara. Ni swala la muda tu mtafikiwa. Hizo ni comment za wadau mbalimbali, lakini pia vile vile tukirudi kwenye ile kampuni au yale maduka ambayo alikuwa anafanya nayo kazi mwanzoni ya kutangaza jeans, bwana ameendelea pia huko kufanya kazi kama kawaida, na this time around bwana bidada huyu bwana ameamua asivae chupi kabisa, amevaa shanga ya gold kiunoni akiendelea kutangaza jeans kama kawaida na miuno juu, yani sasa hivi anakata mpaka miuno. Kwa binti bwana anazidi kutrend, watu wanazidi kumzungumzia, mambo yanazidi kuwa moto huko katika maduka ambayo anafanya nayo kazi. Na mtazamaji, kama unavyojua kwamba mahusiano relationship ya Dullvani na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Mimi Malu huko mitandaoni, mahusiano haya bwana yalikuwa chali, yani mahusiano yalivunjika, na sababu ya kuvunjika bwana ni kwamba kwa mujibu wa huyu Mimi Malu mwenyewe alizungumza na vyombo vya habari, maana tunakumbuka kwamba alifanyaga media tour, akazunguka katika kila media akiwa anaelezea situation ya mahusiano yake, sababu na changamoto ambazo zimetokea. Kwa kifupi ni kwamba huyu Mimi Malu yeye alielezea kwamba Dullvani bwana, familia yake ilikuwa haimtaki huyu Dullvani kwa sababu alionekana kwamba hayuko serious, kwa sababu hapo awali bwana alikuwa akionekana kwamba akiwa tu anaishi na huyu binti bila maelewano mazuri na familia ya Dullvani na familia ya Mimi Malu, yani Mimi Malu alizungumza hivyo.
Lakini jambo lingine la ajabu kidogo ni kwamba huyu Dullvani bwana, huyu binti kila akipatwa na matatizo, changamoto za hapa na pale kwenye maisha, kwa mfano akiwa anaumwa, moja kwa moja bwana alikuwa anarudi nyumbani. Yani Dullvani alikuwa anamrudisha nyumbani binti iwapo kama akiwa anaumwa na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo pia likaonyesha kwamba huyu kijana hayuko serious. Lakini pia kingine kikubwa zaidi ni kwamba kulikuwa kuna time ambayo huyu Dullvani bwana alikuwa anapitia nyakati ngumu kiuchumi kiasi kwamba hata chakula nyumbani kulikuwa hakuna. Sasa binti akawa anaenda nyumbani kwao, anachukua mchele, anachukua unga, anapeleka kwa Dullvani kwenda kupika, wanakula, jambo ambalo pia likaleta dosari nyingine katika mahusiano hayo. So mwisho wa siku bwana, ndo hivyo tena mambo ikabidi haya mahusiano yakawa chembwele bwana, mambo yakawa, ndoa ikawa imeishia hapo, kwa sababu Dullvani alishatangaza kwamba yuko katika harakati za kutaka kumwoa huyu binti, lakini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen bwana, ni kwamba ikaonekana kwamba Dullvani hayuko serious, kwa sababu hata katika hizo ametangaza ndoa takriban mara mbili, lakini hakuhusisha hata familia ya huyu binti kuonyesha kwamba yeye ana dhamira ya kumwoa binti yao. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hicho ndo kitendo ambacho kilitokea kumuhusu huyu bidada mpaka mahusiano yake yeye na Dullvani yakawa yameisha. Kwa hiyo Mimi Malu bwana alifanya hiyo media tour katika almost kila media alikuwa anaenda kuzungumzia hiyo situation, jambo ambalo ikawa inajulikana ndani na nje kitu ambacho kimetokea kati yake na Dullvani au Dullvani amefeli wapi. Sasa kitu ambacho kimekuja kutrend, nadhani unaelewa kwamba hivi karibuni binti bwana alipata fan base kutokana na hiyo media tour aliyokuwa anafanya na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba binti alipata fan base ya haraka sana, watu wakawa wanamfuatilia huko mitandaoni, sio kawaida. Lakini at the end of the day bwana, kufuatiliwa huko kumepelekea binti hata akirukaga live huwaga anapataga watazamaji takriban 1,000 wanamwangalia live. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo binti amekuwa na influence katika mitandao ya kijamii. Ukiachana na influence hiyo bwana, ni kwamba binti ndo hivyo tena, kama nilivyoelezea huko awali, ni kwamba amepata tangazo akaenda kushuti, na alivyoshuti hilo tangazo bwana, ni kwamba alishuti makalio yakiwa wazi, yani alionyesha makalio katika hilo tangazo, jambo ambalo watu wengi sana wamelizungumzia kwamba ni kama vile mmomonyoko wa maadili, ni kitu ambacho hakijapendeza ukizingatia kwamba binti ndo kwanza ameingia katika entertainment industry hivi karibuni. Sasa kama ameanza kuingia kwa spidi namna hii, ina maana kwamba huko mbeleni bwana anaweza akapoteza kabisa mwelekeo, akapachamwa, akaamua kufanya vitu vya ajabu zaidi. Yeah, so story ambayo ina make headline huko mitandaoni ni kwamba huyu binti bwana, kitendo cha yeye kwenda kushuti tangazo kwa mara ya kwanza na kuonyesha makalio ni kitu ambacho kiukweli kimewasononesha watu wengi, hususan wadada wengine ambao wapo katika entertainment industry. Tumeona watu wengi sana wametoa maoni yao. Tumemwona Nifa ametoa maoni yake kwamba hajapendezwa na jambo hili. Ametoa mpaka suggestion kwamba inatakiwa huyu binti akae na washauri, apate washauri wazuri wamuelekeze cha kufanya, awe makini kiasi gani, maana ndo anaingia tena kwenye umaarufu. Lakini pia vile vile mwandaaji wa maudhui mitandaoni ambaye anafahamika kwa jina la Miss Mary Kay naye pia alijitokeza akiwa anamsihi binti, lakini pia vile vile amewalaumu watu ambao wamemshawishi binti kuamua kufanya lile tangazo na kuonyesha makalio. Ukachana na Mary Kay, lakini pia vile vile ni kwamba kuna mwanadada mwingine ambaye naye pia ni comedian maarufu kabisa, huyu pia ni bidada huyu anakwenda kwa jina la Asma. Huyu Asma naye pia ikabidi aje azungumzie the same thing akidai kwamba bwana hiki alichokifanya binti bwana sio kizuri, ni bora hata angekuwa kwa Dullvani. Na Asma aliamua kudokeza kwamba binti alikuwa tu anataka wapate umaarufu kwa Dullvani ili aje aonyeshe makalio kwa Watanzania. Aliuliza hivyo Asma, mwanadada ambaye yupo katika entertainment industry kwa muda mrefu sasa hivi takriban miaka 4 sasa amekuwa akitrend au amekuwa akifanya kazi zake za uandaaji wa maudhui mitandaoni. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo situation ilivyo. Na hapa bwana, nimepita katika page mbalimbali, tumekutana na comment nyingi kama nilivyoeleza huko awali, na wewe pia bwana ukiwa kama mdau Ukiwa kama mdau na wewe bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili sakata ambalo sasa hivi hapa linaendelea kutrend huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu bidada baada ya kuamua kushuti tangazo na kuonyesha makalio pamoja na vitu vingine ambavyo vinaendelea kujitokeza kadri ya muda unavyozidi kwenda? Una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.